Eh?
Unaweza tembea mbele yake bila shida. Juu nyuma hakuna kitu ya kuona.
Is it moral msee kukulipa deni yako kwa bar, by the
Is it moral?
way? Msee kukulipa deni yako kwa
It depend hiyo deni ni ya pesa ngapi?
Buda, kuna genocide inaendelea Sudan saa hii.
mbaya sana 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 sana.
Buda, watu wanaroundiwa up buda, wanapigwa marisasi tu hivi aimlessly.
Nimecheki hizo vida, by the way.
Msee, watu
Same same things.
Yeah, Congo nayo ni the same.
wanaroundiwa up, wana blindfoldiwa, marisasi, marisasi, marisasi.
It's bad, by the way.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni right.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
Niaje, niaje, niaje wadau. Karibuni yet to another episode. Episode number what? 99. Moja tufike 100.
99. Manze.
Aki ya 100 tu.
Mia mia tu.
Kwa hii kona, mi si Mia Khalifa, lakini mi ni Mugwanja.
Mama mia.
Hey.
Haya basi, hapa hivi naitwa Josh.
100 kwa 100.
Sasa venye tumesema episode 99 bana, before episode 100 subscribers bana.
One more.
We.
Maze,
Finyeni, finyeni hizo button.
Piga hiyo button.
finya finya hiyo button to share.
Piga hiyo share. Spam your share.
Huwezi kuwa unatuwatch mpaka episode 100 alafu
Spam like.
Wewe ni spam unataka kushare.
unaamua
Spam comments.
unaweza
Haya basi, hiyo tu subscription mazee.
Na hapa hivi ni Marco, King Marco.
Kabisa kabisa, support.
Tuko live live.
tuko live recording.
Tuko live recording introduction. I think hivyo ndo wanasemanga.
The one the only Cheche 25 flow.
Mzizi na mavole.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa nakunywa uji.
Haya, leo hamna chai, ni kama hakuna chai.
Leo hakuna chai leo. Leo tu ni uji. Leo form ni uji.
Mmepewa ujipawa.
Bana ni moto, ni moto by the way.
Napatiwa uji ingine hapo inaitwa uji ya wimbi.
Madhe amewasort.
Nimeona kuna process ina hii ni process kupika. Mnajua mimi sijui kupika uji. Sijai jaribu. Nyinyi mnajua kupika uji?
Imejaa tu kwa kichwa.
Nimejaa tu kwa kichwa tu.
Bedhi, nakumbuka kitambo kwetu we had a routine every 4 p.m. tulikuwa tunapikiwanga uji bana mtaani. Tukiwa no, hii ya wimbi.
Hii ama ile ya white.
Like 4 p.m.
Oh.
hapo jioni bana.
Mlikuwa na kisiagi.
Ilikuwa ina slap. Yeah, nika
Si saa 10 ilikuwanga
Hiyo ni after
Hey,
tu chai.
hiyo
umesai bro, hiyo memory imeslap.
Hey, kwani umemiss?
yani mimi cause ilikuwa inakupatia ka energy kingine hapo after hiyo 5 p.m. jioni.
but hiyo ni after umegrow kidogo, after umeacha kulishwa uji na mkono ukiamua kama
Yeah.
Yeah.
unakufa ama kama ni uji unakunywa.
Hapo tulikuwa wa young, by the way.
Unashikiliwa hivi.
Unapigwa nyongolo.
Because I remember ulikuwa unapiga uji bado mnakimbia mnaenda kupiga ma missing tu zenye.
Okay, but hear me out, hear me out.
Yeah.
Mamishoni.
Underrated childhood.
Meal
Trauma.
Yes, meal.
ama trauma.
Trauma is crazy.
Underrated childhood trauma.
Uji ya maziwa.
Inaweza kuwa kali.
Uji ya maziwa.
Oh, hiyo ya ku
What do you mean uji ya maziwa?
Uji kuongeza maziwa.
Uji unaongeza maziwa.
Kwa uji.
by the
Yeah, si uji
Sasa hii uji niongezee maziwa.
way
ikipikwa watu walikuwa wanaongeza maziwa.
For real?
Yeah.
Miss Sasa hapo sijui sijui kani.
cheki, by the way, acha niseme uji, by the way, hawa watu wenye huongeza sijui wana maziwa, sijui some cassava, sijui
Sukari muhimu though.
Sukari pia.
wanaongeza ni maze, wacha uji ibaki uji, you know?
Sukari muhimu.
Ni
Ah, dufia ndo poa.
Ai hapana. Mimi uji nayo lazima nipige na sukari.
wacha ibaki uji. Hizi ma mixture mnapiga, but anyway, kuna wengine meka mna power pia. Uji
Uji pa.
Ndio, lazima uji.
power.
Na si hii si ile uji nani alikuwa anaongea kuhusu.
Ah,
Unye.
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 Oh, ni uji ya unye.
Hii si uji ya unye. Hii ni uji kama unaweza tell kuna kastim kanatoka hapa.
Kauji tu.
Ka uji tu. Uji ya unye sisi ni watu tumeokoka, tuliachana na mambo ya pombe. Kila mtu aseme amen.
Amen.
Hawa watu ni kama hawajaachana na mambo ya pombe, hawakusema amen. Mnapenda pombe nyinyi.
Ah, mimi siwezi danganya mimi.
King Marco, last week watu walikumiss, ulikuwa wapi bwana?
Nilikuwa maziara tu, unajua sometimes lazima ukuwe tourist, si ati ukuwe tu ka kondoo, ku grazing, zero grazing. So yeah, lakini nilikuwa ziara na mathe, alikuwa biashara zake.
That's good.
So nilipiga road trip bro for about 23 and some change hours.
Uliendesha siku mzima.
Lakini haikuwa one go. We had to stop at a hotel because my mom was tired. Lakini mimi naye nilikuwa motivated bro. Nilikuwa na Red Bulls, Red Bull pack, sugar free ya nne.
Ya pack ngapi?
Sasa unasema sugar free ndo to convince.
Sasa una sugar free unadhani hakuna sukari surely?
No, sugar free si crash haraka.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Energy.
Yeah. Alafu Na manini, ma beef sticks.
Imagine, nini?
Feel ma beef sticks.
Zinakuwa nini? Hizi beef jerky.
Kuna beef jerky.
Yeah, beef jerkies, yeah. Lakini napenda zile zinakaa na cheese hapo kando yake.
Hizo zinaku
Kitu slap, bro.
Mhesha nachukia hizo vitu.
Ka snack. Wala.
Wait, for real? I think ni mwenye aja yeah.
Alionjanga hizo beef jerky akauliza hizi ni nini mnakula hapa.
Hiyo by the way si kwa ubaya, ni acquired taste.
Ni acquired taste.
Hiyo you come after a couple years. Ukiishi ishu kidogo kidogo.
I don't think no zina hata no hata Kenya zinakuanga msee, but I never used to be a fan ile kabisa.
Utaanza kuzichukua. For real?
Sawa sawa. Yeah.
Na sidhani nitaikuwa kabisa.
Buda, but kuna time ulianza kupost IG nacheki najua huu msee amechoka, like kumwangalia tu
Oh, nilicheck hiyo post yake. Yeah.
Eh, bro.
unaweza tell huu msee
Yani juu tulikuwa tutoke, pole mama. So tulikuwa tutoke the night before, alafu nafika hivi napata madhe sasa ndo ameanza hata ku, yeah, so nikasema wewe hata tuwezi harakisha hivi, hujalala.
Kupak.
Oh yeah.
Haja rest. So nikasema wewe tutoke Mangware.
So ulidoze?
Karudi kejani. Sasa ai, sasa
Oh,
Oh, ulienda
niko na energy.
ulirudi kejani.
kwake alafu ukarudi kejani.
Oh.
Unajua mimi nimekaa nikiwa tayari, nimeoga kila kitu.
You are ready to leave.
Eti unataka kuamkia state ingine.
Hadi bag yangu. Niko like tu
Ushawahita I'm about to be in your city.
sunrise.
Wapi? Bado ako kwake.
Na jamaa hajatoka nyumbani.
Aya, alafu yeah, so tukatoka Mangware, lakini sasa bado alikuwa amerest vizuri. So nikamwambia tune, so nika drive tu njia moja one way, tukapita hadi MN yote, tukafika nusu ya Montana. Yeah, Montana is so Montana.
Mlitoka from Minneapolis to Montana ndio ilikuwa your first stop?
Well, we stopped for
Ama huko ndo mlilala tu?
Gas.
gas, yeah, every interval of I think 200 and something miles
Oh yeah.
Kwani hiyo gari ilikuwa inakunywa?
or 300 or 300, around 300.
Kwani ni gari gani hiyo?
What do you mean?
Kwani hiyo gari ilikuwa inakunywa mafuta aje?
Buda alikuwa anakanyaga Subaru.
Or 300 and something. I'm not sure, bro.
Okay, 300 something that makes sense. Wewe ulisema 200, kwanza nashangaa kwani uko na truck.
Mi niko locked, mi niko angalia tu kamita. Kakifika kubakisha nini moja nasimama ka station.
Hakuna wakati ulisema I know my car.
Alafu naendelea. Si ati ili kusimama kufanya vitu.
Yeah. Hiyo nayo hakunanga kujua gari.
Yeah, but then we had a rest over the, it was like a forest. So kuna kicanyon fulani koko hivo.
For real?
Yeah, it's beautiful.
Hiyo ni ile ulipigwa zile mambicha?
Montana is beautiful, bro.
Montana is beautiful but expensive.
You drive in the nighttime, you just look at the skies, bro.
Nitaanza kuita manzi yangu Montana.
Montana.
Stars, bro. There's a lot of stars in the galaxy, bro.
Lakini si hana. To the who?
Yeah.
Unaona stars za galaxy? No, Montana is underrated.
Zilikuwa mingi sana.
Sasa ulilearn planet yoyote?
Montana, Wyoming, hizo nini?
Eh.
Uliona maplanet sasa?
Ah.
Ukiona stars.
Hadi zingine hamjui, zingine hamjui.
By the way, usiku unaweza ona planet, unaweza ona mbili. Zi planet hatujui.
But then kuna yenye imediscoveriwa lately.
Kuna ufala wewe.
There's a new dwarf planet ilipatikana like 2 months ago.
Dwarf planet ama dwarf star?
Yeah, it moves with the moon, like behind it or something.
Yeah.
Moon gani? Hii moon yetu?
Yeah, imefichangwa nyuma ya moon.
Yeah.
Oh, for real? Unajua ni venye tukishoot telescope yetu si shoot tu in one direction.
It's like a meteorite. Meteorite.
So unajua kuna vitu nyingi tuna hata huku nje.
Oh yeah.
Like before tujue kama kuna watu huko ama hakuna. Lakini for now acha tu focus na sisi wenye tuko hapa. Huko hatuendi mbali. Focus na mambo ya dunia. Sasa ulisema tuhamie Montana sasa, Mark.
Ai bro, huku kitu kuna ka barren kiplani, kuna ka, lakini wako na ma zinaitwa aje hizi wanyama?
No, but Montana si mwisho.
Bison.
Bison.
Bisons. Eh, kumbe unajua ni watu basi
Sasa
Tulikuwa tuna keep up
planet.
tunajua.
with the Marcos.
Tuna keep up na wewe. Oh, sisi tunajua the map of the United States.
Tulikuwa tuna keep up.
Tunajua penye mabison ukua.
Yeah, man.
But then ungefaa kustream hiyo nini.
Utuonyeshe kidogo.
Eh, ilikuwa, I mean, nilikuwa najaribu nilisneak ma video fulani za madhe pia, alikuwa na ma concert zake hapo, is just
Of course.
Kwa ndai?
funny thing. Yeah. There's some things you never see in your life
Kigosho tu.
Ulisikiza gospel for how long
until you
Yeah, by then mlisikiza gospel the whole drive.
kwa hiyo trip?
Whoa, let's not even talk about music.
Cause wewe najua wewe.
We actually, the only argument we had in this trip is because of music.
Sasa wewe ulikuwa unataka kuza wa Mlambezi, yeye alikuwa anataka kuza.
Z, nilikuwa dai kucheza reggae.
Okay, reggae at least iko sawa.
Na ni feel, yeah, sikuwa dai kucheza vitu zingine vulgar sana.
Yeah, madhe anasema ashamaliza kuchant down Babylon. Anaondokea Babylon, wewe unataka.
Alafu, so tukianza trip alikuwa masaa nayo. Alafu kiasi kiasi, akasema anadai gospel. So nikamrushia gospel za siku hizi, bro.
Za nani? Za Amerika ama za Kenya za kina Ruto wa Mai?
Hizi zinaona watu wa kwaya wanafanya kwa concerts hizi.
Oh, kina nani Hillsong.
Oh, okay.
Yeah, stuff like that.
Hizo.
Yeah.
Hizi nini bigi bigi. Ehe, akabambika na hizo.
Yeah, so tukakula hizo pia, yeah, alafu hadi mi nilikuwa nazipenda pia, so msinijudge.
Karibu uokoke tena.
Ah.
Yaani it takes 24 hours to change you.
Like nimesema tena juu si ati hujaokoka ama si ndio?
Uli backslide.
Sikia msee.
Uli backslide?
Uli backslide.
Ah, see, mi niko rooted
Oh.
Okay.
in Christ.
Mhm.
Najua tungekujudge kama uli backslide.
Ah, hiyo nayo nitachukua.
Anyway, continue. Hey, mkasikiza mangoma
Yeah, anyway, yeah, so alafu eventually tunanyamaza, akianza kulala nalala, mi kavaa headphones, bro, kakula ngoma, alafu tukakula tu njia hivyo, nilivaa headphones hadi tukasimama stop ya hotel.
ya mwisho.
Ungemwekea rain sounds wakati ulivaa headphones.
Ndio wadozi.
Jadi redio iko inashika, bro.
Amke akuuliza unaniona aje?
Unawasha redio, anawasha redio, unasikia tu "Holding down everywhere."
Ehe. Ah, si ndio sasa ndio
Oh, juu inaanza kushika local channel za huko.
Mm.
ya inashika za huko.
Frequency za huko imeanza ku.
Eh.
Yeah, hizo ndo zinaguza.
Uliona mafarasi?
Yeah, saw a lot of horses.
Mang'ombe najua uliona nyingi.
Niliona stallions.
Uliona Megan?
Mwingine alikuwa amejificha.
Okay. Alikuwa mboga place fulani.
Yeah.
Pole Stalin.
Alafu what else? The hills were so beautiful too.
Yeah. Ukianza kwenda hizo side unashangaa kwa nini unasema mbona naishi Minnesota.
Sometimes, yeah, but like lakini na sijui ilikuwa na sijui, felt a little depressive.
What do you mean?
I mean, I guess it's because it was an interstate
Where I think wewe
Uli feel lonely at the top of the hills.
type shit.
na hiyo place ukuwa peaceful.
The hills is crazy.
No,
I think
Yeah, it looks kind of
hiyo place ni ile
Buddha,
beautiful.
unanunua kiranch, unanyamaza tu.
no, but cheki. Siliona ulikuwa umejipin though, ulikuwa unaweza kumedi, so ma views of course unaziabsorb vilivyo.
Eh.
Experience ulikuwa unazi experience, si kuziona tu.
Bro, usikii hiyo time hata vile nilipost hiyo kitu hadi ndio nimepata ka chance ka kuihit.
Yeah.
Walai.
Ilikuwa imeclog. So niko hapa niko unajua stuff ikiclog like lazima
Walai?
Oya, najuanga
Ai, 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 ai.
uimumunye.
ikiclog.
Nachapa kumumunya lakini kitu haitoki. So ilikuwa kama ni veins zimetokea. Alafu madhi ndo anatoka kwa bathroom pale kwa nini kwa gari. Akasema it's not worth it.
Uko aya basi tuende tu.
Haidhuru.
Haidhuru.
Na ungerudi gas station utafute ingine.
Angeshangaa
Oh yeah, we can do
Oh,
mnaenda gas station kugas.
that.
gas station by the way zao ni wao ni manini. Hawananga
Ina depend na ni wapi huko. Ama ulikuwa ushafika Washington at this time.
state huko umefika Washington.
Yeah, alikuwa
Ulikuwa umefika Washington?
Ah, si Washington sasa ungekuwa sawa.
Hii ni akiwa kwa njia.
azi ini kwa njia, ini Montana, ini Montana.
Akiwa kwa njia si ndo anajaribu kujipin.
Oh yeah, karibu ni
Yeah, alafu tulifika kwa gas station fulani, madhari alienda kutafuta dishi. Saa hapo ndo nikaenda nikaifanyia kazi.
Ukaiunda.
ukaifix.
Nikaifanyia kazi vizuri na ikachapika.
Najua ulifeel fiti after uli restart siku tena.
Ikachapika. Ah, bro, ilinichapa, ilini hit, bro, ili hit vizuri, bro.
Ili jump start.
Eh.
Msee najua hata hukusimama tena other than kugas. Ulifika tu Washington tu visawa.
But Washington ulichiki
Yeah, tuambie mazuri ya Washington.
Washington folks and citizens, me, I think it's pretty lively over there. I think it's inclusive.
Mhm.
There's different states. Lina mall fulani, it's a clearance mall, Nike store, bro. Stuff was really cheap there. You know, the
For real?
Mm?
clearance is actually clearing, bro. Kitu $80 ukabuy na
Clearance is
it's clear.
40.
cleared.
Ndo maana umerudi leo nashangaa huyu jamaa.
Luku
Na
Yeah, as you
barida.
kuona tunaona luku ni baridi.
can tell, this hoodie was, this is evidence.
Luku diriba.
Oh, hiyo hoodie ni mpya. Kuna bahati haijaibiwa bado, itaibiwa tu.
Mbichi, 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 mbichi. Baridi. Mbichi.
Itaibiwa.
Itaibiwa.
Mhm.
Unajua kuna hoodie bandits ama ni
So
Hoodie bandits.
hoodie buddies? Eh? Ni hoodie buddies ama ni hoodie bandits?
hoodie bandits.
Buddies.
Na
Oh.
Ilikuwa ilishakuwa targeted by the way.
Aya, ishaekwa crosshairs.
Yeah, nikasema hii nitaweka tracking.
nikachiki ukaenda kutembea mali arifi yetu umepumzika.
Oh yeah.
Oh yeah. RIP to our boy Nginyo Tevin.
About Heaven Nginyo.
Yes. Unfortunately, that state is kind of like iko na a lot of like gang activity going on. Hadi Masamoans.
Hey.
Yeah.
Sikia basi kwa watu wanasema msee wa Samoa.
Ano wako huko.
Samoan gangs is crazy.
Yeah.
Samoan gangs wana
Si hao ndo wako West Coast and stuff.
Oh yeah, by the way, wase
Yeah.
Samoans.
unajua hizo ma areas yuko more diverse hata kuliko hizi ni places zetu.
Yeah. Hiyo ni more like Asian population inakwanga huko nyingi sana kama sijakosea.
Yeah.
Juu nakumbuka I think kuna niwo after Pearl Harbor venye Asians wengi wenye walikuwa kwa East Coast walipelekwa kwa zile ma detention camp. Unajua it's closer also to Asia in that side kiplani. Juu ukitoka hapo uende tuseme kaa Japan sijui nini, badala ya kuzunguka hivi unaenda
Ni closer.
Mhm.
hivyo. Ni close hivyo. So I think ndio maana.
The Asian influence there is huge, kama sijakosea.
Si ndio maana ukishuka hata hivyo SF unapatana na,
Yeah, wako. Yeah, there's a lot of Asians too.
Unajua huko population wa Afrika, Wakikuyu, huko saa sisi ndio tumejaa.
yeah. Wasapere najua wamejaa huko.
Hebu tuambie ulipatana na akina Mwagi
Wasapere.
Ni
huko.
Wamori
materere tu huko zimejaa.
Eh?
wako wote huko sio Wasapere tu.
Unajua si wote, lakini
Yeah.
Ulikuwa terere
huko ndo wamejaa.
Yeah, huko ndo wako kaa wote, bro.
Njoroge.
Usi
Yeah.
Njoroge.
kina msee kama wanaletanga, yeah, wanaletanga DJ wa Kameme kukuja
Kina Kim.
Nilienda
ku DJ huko msee.
Ah, walai.
base
DJ Dibula na, I think amekam once or something.
inaitwa Limbs.
Limbs, oh, limbs
Fun base.
Yeah.
Limbs. Hapo sana wamejaa.
nimeonanga.
What's happening?
Yeah, hapo sana wako.
Ni Kikuyu ndogo.
Yeah, hapo ni ka Kikuyu, ako ni ka local.
Watu wa Murang'a, Nyeri.
Kila mtu. Na wote wako na biashara msee.
He. Cheki cheki.
Yeah.
Alafu wote unaweza tembea mbele yake bila shida.
Eh?
Juu nyuma hakuna kitu ya kuona. Simesema ni mlima.
Hiyo ilikuwa mostly watu wazee, so yeah, hiyo base ni kaloko, yani ni
Eti mostly watu wazee.
Like
watu wa,
Oh, like
adult, adult.
yeah, kaloko. Yeah, ni watu wakubwa kwa hapo.
oh, okay.
Oh, haya.
Yeah, wanacheza zile maloko, nani feel, wanakucheza zile makikosho pia.
Hakuna age mates. Mamogivi.
Yeah. Alafu nasikia Burna Boy ameingia next.
Unajua lazima they have to please.
Ondilo, Wanjiru.
They have to please. Wanjiru akiwa
Eh.
Bana.
area, they have to please the local club bwana. They have to.
But it's crazy buda kwenda place imejaa mostly wasapere.
Wasapere. Yeah.
Buda unaweza sikia ni kama uko Nairobi hata.
Na unajua uko country ingine. Yeah. Uko na Boston. Last time tulienda Boston hata mimi nilikuwa like, kwani tuko wapi?
Boston, Boston ilinishtua. Manze?
Boston, Dallas, Wasapere. Kila mwanajijua huko wako wengi. Alafu Minnesota kwa kina Josh na Mark.
Ni wakili.
Wagisi, wakiri. Umecheki ile meme yenye nasema kina Mark na Mhesha
I mean, niko kote mbili.
I think hapa hivi
hapo.
Ni half caste.
wasee wako tu.
Unakumbuka vile wase walikuwa naringa kwa ma half caste kitambo, eti oh, mi ni half caste, eti we ni mi ni half caste.
Ayo sikuringa.
Yani
Yaani kujibu swali.
Aye, kuna venye watu walikuwa wanaringa nayo kiplani.
hiyo kitu watu walikuwa na si, watu wako wanaitumia ku identify tu.
Unajua mimi nimeshinda kitu nikitaka kulana. Watu wanasema tuna ring.
I think ni venye ilikuwa ina sound ya something different, kitu hujazoea.
Something unique.
So yeye pia alikuwa anajiidentify yeye ni half caste, that's a fact, ni half caste.
Yeah.
Yeah.
So ulikuwa unataka aseme si half caste?
No. Ni vile ilikuwa inatumiwa. Ni fact, but vile inatumiwa ni
Yeah, I mean, yeah.
Ni venye wewe unataka, venye ulikuwa mna interpret, it used to sound kwako ni kama ni kitu
Wait, ngoja, by the is it still culture?
no.
kingine.
Kuna ile tu ya kawaida mtu anaweza kuuliza na mtu akujibu. But kuna yenye unajibiwa uko hii ni kuni
Ilikuwa flex kabisa.
Hii ni ya kuflex. Ngoja, hiyo jina half caste inakuanga ime like ngoja venye jina zingine zinakuwa ni kama ni vulgar, kama msee akisema nigga na versus negro. Hiyo half caste kuna venye watu wanaichukulianga in like a vulgar way, like, oh, so we ni half caste nini. Kuna, na I'm just wondering.
Si,
Kuna venye mtu anaweza ichukulia hivyo?
maybe not unless in countries tuseme kama SA back in the 80s, 90s, I think so, but on a regular scene.
Yeah, no, yeah.
Kenya ndio kwanza. Acha. Hata huku, kwanza huku.
Sasa sema huku obviously mimi nauliza sasa back at home as much.
Like, but inatumiwa aje kumarginalize
I feel like back at home it will be more, it's
What do you mean? Like mi
Yeah, does it
more common.
sijaelewa.
marginalize you?
I feel like in Kenya, yeah, it does a little bit.
Haita kufanya like kukua mhesho.
I mean, a lot of people mostly claim their dad's side.
Pia ina depend ni wapi, environment gani, cause I believe like kama place ka shule it won't affect the way msee ataku, but ina depend pia kama ni kweni, kama ni,
Si, haiwezi kuwa Nairobi kila msee demnia. So ina depend on penye huko.
yeah, ina depend environment gani, yeah, uko wapi, cause na
I think it's more personal. I feel like ni ina depends sana interaction ya mko nayo.
Okay.
It could affect an interaction. I feel like that's it.
but it's still pia inaweza work in your favor though.
It could.
Juu mi nayo mi nachukianga watu juu ya ujinga.
Juu ya nini?
Hata mi nikwambie, mi nikuje uniulize umetoka wapi, mi nakwambia
Eh.
nyumbani.
nimetoka Kisii na Kerugoya.
Na ehe.
Mkisii na Mkikuyu. Ma babako ni mgani?
Mkisii.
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 Wewe ni Mkisii.
Ah, wewe ni Mkisii, wachana hiyo mambo ingine.
Wewe ni Mkisii basi. Yeah.
Wewe immediately toka hapa. Ndio mnapenda nawambianga, hapana, mimi sifanyangi hivyo.
Unasemanga I'm both of them.
Watu ni wazee, watu ni wazee.
Yeah.
Bado mimi nita correct, usinibebe ufala.
Oh yeah, you have to stand for your own nini. Lazima ujitambue.
But you know it's so funny how like tukiwa chuo, I'm sure kila mtu high school alienda was very diverse.
Of course.
Yeah.
Like majority of the population ya Kenya wameenda mashule ziko very diverse.
Yeah. Na zenye ziko mbali
Yeah.
Na like wasee tulikuwa tunakaa fiti.
sometimes. Yeah.
But tukitoka hapa nje ndo tunataka sasa kuanza kubagua, oh, we ni mnini, we ni mnini.
Yeah.
Lakini wakati tulikuwa tunaombana sabuni asikuwa mnini.
Na bucket.
But I feel like
Sasa hizi imechange kabisa. Sasa sidhani iko.
Sahi sisi, I think that thing will end with like hii generation yenye wengi wao which are like millennials, let me say millennials, because I feel like kila msee sahii wako diverse na mabeshte wako nao sana.
Yeah, very diverse.
Oh yeah.
Very.
Probably hata chance inaweza kuwa ukuwe na msee mwenye mnatoka the same nini, hata una kwa your circle kabisa. By the way, that thing used to happen way back, watu walikuwa na identify na tribe, yani ile ilikuanga tu kabisa. Hadi even my dad used to ask me, "Mabeshte yako ni akina nani?"
Ni wa kabila gani?
Oh, like anakuuliza ni kabila gani?
Ni akibela gani? I was like, "Why do you have to?"
Yeah, why does that matter?
Hapo ndio inanihitingi kwanza nianze, oh, mabesha kumbe wanakuanga.
Ojo meta mimi usahau.
Yeah, that's why. Are you sure?
Niko like, hey,
Because
Hadi mimi.
unless ni ile obvious like kama anakaa Msomali unasema, oh, by the way anakaa Msomali.
Yeah.
Yeah.
But umuonangi unafikiria, hey, by the way, nani Abdi anakuanga Msomali.
Lakini kuna ile yenye when you yeah. Uko like, huh?
Yeah, yeah.
Wewe unajua tu Abdi.
Unamjua tu kama beshte.
Na Abdi ni fan wa Liverpool.
Yeah.
Na sasa ana walk alone.
Yeah. Actually, sahi I think
Yeah. Unasikia?
Abdi is walking alone. Hello Abdi.
Abdi.
Hello Abdi.
Abdi. Abdi ako hapa, achana eh.
Abdi, tuambie.
bana.
Anyway.
Ni aje Abdi?
Bro, that was an unnecessary stray, bro. That was
Ni aje Abdi?
Pole pole pole.
hey.
Ulikuwa unawika sana last time.
Mtarecover, mtarecover.
Sema I am Abdi.
Huu ndio Abdi.
Acha niwaambie, bro, we are coming back.
Hapana.
We are coming back.
Uongo.
Ryan akihili hivi. Ai.
Acha Ryan na heal.
Wewe na Ryan Hill kwanza. Ryan.
Watu wa Manu mnaongea sasa yenyewe.
Ngoja.
Msee, umeona kitu tuliwafanyia wewe.
Ongeza volume.
Hata huyu, lakini wacha tukusamehe. Wacha tu. Let's just leave you there.
But
Acha Estevao wabangaize kwa sasa, anajituma.
wacha mi maneno ya ball wacha nitulie kwa sasa, cause unajua
Hata kupeana umetake break.
Alishafanya kazi yake.
hao watu unajuanga nini yao, just time, it's a matter of time.
It's a matter of time, honestly.
Are you
Cause
You guys,
consoling each other?
no.
Kwani ndio maana mmeketi kiti moja?
huyu ako sawa, huyu hata
Najua sasa lakini
Abdi ndio shida.
yeah.
By the way, switching gears.
Sasa anyie mko hapa tu.
Abdirahman.
Eh?
Mko hapa tu, ngojeni muone.
Sawa, tunangoja basi.
Yeah.
Switching gears. By the way, mimi niulize kitu moja.
Hebu tuambie. Ama umuulize.
Is it moral msee kukulipa deni yako kwa bar, by the way?
Is it moral? It depend hiyo deni ni ya pesa ngapi?
Msee kukulipa deni yako kwa bar.
Kama deni ni ya 200, like kubaia kama drink.
Oh, that's a good question. No.
No. Kukulipa deni you see, I owe you 50 G's, let's say Kenya money 50 G's.
Mtu alikuja akakukopa do.
Yeah.
And then say ulikuwa umesema hiyo, umekuwa ukiniambia utanipea do yangu this time and maybe hujakuwa hata si tumekuamba hiyo do hiyo time ama stuff.
Akuja nileweshe.
And then umekuja kwa bar penye tuko tunapiga sherehe, nasema ni aje leo nataka nikam hivyo, tupige sherehe. As in the process unapiga sherehe,
Kwanza nauza mmepiga ngoja. Unauza mnapiga sherehe na pesa gani?
no, mnaweza kuwa random tu, ni aje, ama yeye ndiye anabuy ama mimi ndio nabuy, but in the process mkiwa hiyo sherehe, sherehe imeshika kabisa na mizinga inataka kuongezwa pale, jamaa amekwambia hapana, kuna warembo wamefika hapa.
Ehe.
Jamaa akwambie, tunaweza ongeza mizinga lakini wacha kwanza nikulipe ile deni yako msee.
We nilipe, siongezi.
Ai, si ndio?
But at that state, is it good somebody to pay you a debt?
Unalipwa deni yote?
Anakulipa hiyo do hiyo
We kama
Si ndio, si
time.
unanilipa nilipe.
ananilipa, kwani iko shida?
Ama dem itabidi umewakunywa.
Hapo sasa.
Ai.
Now this is it, like,
Kwani mimi ndo nimeleta mademu?
No, hiyo nayo anakupatia do, alafu sasa wewe sasa
Anajaribu kukufix.
Ai, mimi napiga shot yangu ya mwisho kama nimeenda home.
utasikia pressure ya kulipa.
Ni pressure gani? Pesa.
Anajaribu kukufix.
Buda, kumbuka hiyo time yenye huko kwa state of nawa wewe take your
Enyewe zako zimetingika. Hatuko sober. Juu sahii tuko sober.
Na vile anakujua.
time say the thing I'm asking, like, is it ni vizuri jamaa ungoje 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 hadi time tuko kwa sherehe ndio nataka kunipatia hiyo 50 Gs, na unaona hapa hiyo ndio hata nilitoka kwa job fulani nianze mseni, mbona unakuja kunilipa hapa sasa wakati wa
No, that is not okay. I have my answer. I have my answer.
Temptations.
sherehe?
Unajua shida ni?
Excuse me, Tisa, that is immoral. It is not moral.
Unajua shida ni huyu jamaa ukimwambia yeah, hold on to hiyo doa kukanje kesho, kesho unaweza kosa kuipata, unaweza ngoja another 3 weeks ama 3 months.
Yeah. Yeah, that's true.
Okay, haina shida, but huyu jamaa mwenye anakupatia do hiyo time, do you think huyu jamaa ni mtu mzuri? 'Cause
Ah, bro, mimi nachukua do, mimi naenda home.
Mm-mm. Hey, umesahau you're in a different state of mind, bwana.
No, at buda. Cheki, nachukua do na situmii hiyo do. Kama nilikuwa na do nilikuwa nimepanga kupiga sherehe, nitapiga sherehe bado. But eti nitoboke eti sasa juu huyu jamaa amenilipa.
Yeah,
Oh, usinibebe ujinga.
yeah.
Ulisikia nilikukopesha ni juu ilikuwa ya sherehe.
I hope utakuwa na hiyo,
Eti nilikuwa nipunguze
But
I hope.
sherehe usort shida yako. Hey, wacha mchezo bana.
lakini sasa uzuri, we live in a generation where hakuna hata si lazima hiyo pesa itoke physically.
Uzuri ni M-Pesa.
Unaambia tu, yeah, unaweza ni Venmo, unaweza ni Cash App, unaweza ni M-Pesa, anything.
Seti M-Pesa.
Yeah, itaingia tu.
Ngori bana.
Tuendelee na sherehe. Kwani wewe uta
But hiyo unajua naelewa hiyo vitu kwa huyo mtu anajaribu.
Hautachukua do yako? Hautachukua do yako?
Let me say this.
Sherehe sheria.
Msee kuje unilipe sherehe. Buda ni sawa. Unajua hiyo time huwezi kataa msee.
Obviously.
Definitely.
Nakwambia it's also based on circumstance.
Yeah.
Zako zimeshika.
But later on I don't think that guy utafikiria huyu jamaa kuwa anakutakia mazuri. Hakuna venye unaona hapo hivi nilikuwa nimekuja hapa na budget fulani ya kupiga sherehe.
Yeah.
Mbona niongezea pesa yenye si kwa nime, you know?
Oh, anakuongezea temptation.
Yeah, wait. Okay. Ni kitu yenye nilikuwa na feel like si fit, like okay, is it ama singoja hadi kesho ndio mlipe hiyo do yake, but is it like, is it
But sasa unajua pia unaweza angalia yeye anakupatia tu genuinely.
Lakini yeah.
yeah, pia ina depend.
Ama ni ile ako like shit, sitaki kuspend yote juu najua nitaspend pesa, wacha nikulipe kwanza.
Acha nilipe huyu msee kwanza.
Na asha kuona. Next time tutapatana itakuwa lini?
Bro.
Yeye ako sawa kubaki na robe ya kwenda mtaa.
Bro, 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 bro.
Yeah.
Nikope bro, nikope bro. Wala tutapatana sherehe pekee.
Namwambia cheki cheki msee shika.
Shika tu.
Sasa zizi sitaki leo, kesho.
Tukiwa hapo kwa mlango.
Alafu by the nilicheki kulikuwa na story ingine pale hivyo Kenya.
But ya tu kesho hapana. Wapi?
Mazee mama mwingine alipelekea alituma vida zake, alitumia mtu ambaye ana
Ah, msee, unajua sijafuatilia story vizuri, kulienda aje?
ni mama anaitwa mama wa Meru ama ni mama wapi by the
I think
Si alinunuliwa ka plot?
way? Mazee alinunuliwa kwa plot maguta maguta.
600,000.
na akajengwa I think so 3 or something.
600,000. Eh, for real? Ngoja sasa niko na swali.
Unajua hiyo story msee? By the way, kuna madhe pale hivyo alikuwa ni mama mwenye umri.
Ni mama.
Kijana alikuwa andika insha safi hapo najua.
Mama mwenye umri.
Umri
Yeah, mimi sijaandika hivyo kwa kitabu mimi.
ambapo alijipata kwa
Nilikuwa sema miaka.
situation ya majenzi ama watu wa young by the way.
Yani emergency for sure.
Injaro yenye wasee wanachukuanga picha za utupu na wanaanza kutumiana ama ma selfie and stuff wakiwa uchi.
Maselfie wakiwa uchi.
Sasa
Unamwambia wasee na ni kitu labda anaweza relate.
Huyu msee.
so huyu mama akatuma mavida zake. Oh, alikuwa amejirecord atumie sijui ni jamaa mwingine aliclaim kuna jamaa mwingine walikuwa wameagree na yeye akimsort hizo mavida jamaa atamsort kiganji.
Ehe.
Haya kidogo ni kama mama huyu jamaa vile alimtumia hizo mavida, huyu jamaa akaanza kuzitumia against, akamwambia nianze, nitaleak hizi vida usipo ni why kitu. Unajua ile njaro msana anaweza kutumia.
Ama hata mlipa.
So haikuwa fundi wa simu.
Ah, si fundi wa simu, ni jamaa alikuwa ametumia, walikuwa wameagree na yeye ni kama atamsort ka kitu mado nini injaro yenye wasee na uhuni yao hapa nje.
Oh.
So the guy akaanza kuitumia like anamthreaten, nitaleak hizi mavida usipofanya hivi vile nataka na vile nataka. Na mama mwenyewe anakaa ni mama mwenyewe ana kakitu, like I think aliona sasa hana uwezo.
Ni mama wa.
Huu boda yeye ndio hiyo akaenda akaleak bana hizo mavida.
Oh, alizileak.
Zilikuwa mtandaoni pale. Haikuwa situation fiti. Huyu mama mazee, she was going through it. Cause
Alikuwa analia msee.
Yeah, nilicheck hiyo video ya clear.
ni watu unajua ni mama watu wanajua hapo hivyo, like unajua siku hizi mtandaoni bana kitu ndogo mazee ina blowingi.
Yeah.
Ina blow.
Najua Kenya zi trend.
Yeah.
Cause yani hadi wame trace huyu mama anatoka wapi, anafanya nini, sijui ana nini, you know people have all the information and stuff. So waliweza kutrace huyu mama. Yeah, but on the flip side mazuri pia.
It ended up being good, yeah.
Oh, yeah.
Yeah, but now
Uko na hiyo link? Uko na hiyo link?
Iko si ilikuwa kwa NGC.
link ziko mtandaoni, but
Ya video.
Ya video is crazy.
Oh. Na nilikuwa niulize unauliza link gani in particular? No, but
Nataka tu ku
Wanataka kusaidia familia.
yeah.
no,
That's not support.
Man.
by the way, sasa
but acha niseme hivi. Hawa watu wanapenda kuitisha picha za utupu.
Bana.
Manze fanyeni hizo vitu na watoto wadogo. I mean, si watoto wadogo but young,
Watoto wako na umri wa miaka 18 plus.
yeah, young adults, hawa watoto wa 20s. Fanyeni hiyo vituko nao.
Yo.
Surely mama wa miaka
Alikuwa anakaa 40 something, 50?
Bana.
50s, alikuwa na 50s, maybe early 60s.
50 something, yeah. Yeah, kwanza hata alikuwa na karibu kisia.
Mbona unamuitisha picha za utupu? Unataka kuona nini wewe?
Surely. Guys, come on guys.
Kweni serious.
Now, now the thing is,
Ni save ya Alisson Becker hiyo.
No, like Niliona vile wewe umeichukulia, kuna mtu anaweza ichukulia hivyo.
Yeah. No, yeah, kuna mtu lazima.
Ndio maana ikabidi nijiexplain.
Yeah, it is save Alisson Becker hiyo.
Ali.
Zenye save squeeze. Anyway, ulikuwa unasema
Hey, pole, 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 pole.
Yeah, ndio nilikuwa nasema.
achana na Alisson.
No, nilikuwa nasema hiyo story mazee ikuwa fiti na si poa mazee kutumiwa vile. But na hiyo, by the hiyo story, let me say, by the way, kuna time nili encounter story ingine pia. There is a guy, walikuwa na date na chali mwingine hapo hivyo. A lady,
A
Guy ana date
no.
guy walikuwa na
Charlie.
Ah, iza.
date chali.
Dem mwingine alikuwa na date chali
I mean, it's not
Ew, una
mwingine hapo hivyo.
impossible, but
keep up na stories za ma
Zizi.
Aliswitch category.
Hiyo story mazee haikuanga fiti. Okay, ni story yenyewe injara yenye wasee maybe mko in a relationship afu msee anashare na yeye some manini picha zenye ziko ni, alafu when you guys part ways, jamaa ako like hiyo njara ya kupressure mtu, unajua nitaleak hizi mavida, you know, and stuff and
ni dem alikuwa na date. Oh, okay. Manudes.
We leak.
stuff. But hiyo time akikupatia nini ilikuwa ni kitu meagree and
Mkipiga hiyo maneno
I know.
ilikuwa kitu mutual.
stuff, but it's not really good.
But hiyo ni tabia mbaya sana.
Yeah, that's not nice.
Si fiti mazee we, yeah, kublackmail msee na
Kublackmail msi na uchi wake si fit.
From my perspective, wacheni kutuma hizo videos.
yeah.
Wacheni, stop looking for fast money.
Manze.
Fast money has a price to pay at the end of the day.
Sometimes hata
Lakini hii no,
Stop looking for fast money.
si pesa msee, sometimes ni mapenzi hiyo time ya
sometimes si fast money. Tunaongea kuhusu hiyo ya relationship pia.
Ile
Mna break up.
relationship pia.
mapenzi.
Yeah.
Zile ambao
Kama zile zinafanya
Oh,
atatumiwa pesa.
Kuna hiyo ya fast money pia.
kuna hiyo, but hii ya pesa like, yeah.
Ndio pia. Ah, ile ya pesa nayo
Lakini si ndio maana OnlyFans ina exist.
Hadi ya mapenzi, hadi ya mapenzi.
hiyo, that means
Hadi wewe kuwa na power yako pia.
Ai.
Have something too if you're going to do that.
Si ya mapenzi.
Unajua
Don't share and stop recording these videos, bro. Simfanye kitu live live na vitu zingine.
no, sometimes watu hufanya hizi vitu genuinely and at that time si anakuanga ametrust kila msee
ni hebu
Yeah,
msee.
tuelezee hii genuine
So yeah,
amekutrust bwana.
Ah,
ndio nataka kujua
because those things
hiyo si umesema alikuwa anapewa kikitu
mimi.
happen, why you guys
lakini.
Ah, nile umeisema genuinely.
mnajifanya hapa hivi?
Alikuwa anapewa kapesa.
Yeah, at that time, at that
Mi
Yeah, of course, of course,
moment msee anashare na yeye genuinely, msee
nakuelewa, yeah.
of course.
ako na definitely msee anakutrust akutumia
Of course ni juu ya mapenzi.
Yeah.
hizo stuff. So it doesn't mean like now that mki break up, why do you want to
Alafu ndio mkibreak up, kwa nini unajaribu kumnini?
Yeah, that's immaturity.
kutumia hiyo kitu kama It doesn't make sense msee.
Yeah.
Hiyo ni maturity.
And remember that thing can happen hata to anybody msee.
Ni kama mtu kuconfide in you alafu uende kuropokwa after.
Yeah.
Ule mwenye amelipia ni sawa. Once you paid for that content, you can use it as you want because I paid for it. But
Alikuwa na status.
It is status.
Kwa nini, like, did she have a status in the community?
Kwake home,
Kwake nyumbani na kwa community, I'm sure.
she was a mother, she's a mother.
Si ni mama ya watu.
She's a wife.
it doesn't mean like kama una status
Okay.
Kwani
rights,
I'm not trying to compare
We,
status ndo una
anything.
it doesn't mean
protect status isionekane uchi?
kwani status ndio ina
your rights to privacy zinakuwa
No.
Si ndio?
Okay, I understand.
zinapanuliwa.
I understand.
ndio zinapanuliwa.
I just, at the end of the day, she also did make a mistake.
Yeah, walipanua rights zake za privacy, like literally.
Yeah, of course, hata yeye mwenyewe alikubali makosa yake, akasema watu tafadhali mnisamehe.
Yeah, we can't hide from that. Yeah.
Ni alisema ni watoto walikuwa wanatafutia.
Yeah.
Ye nayo si eti alikuwa anafurahia kujirecord atume.
Kufanya, yeah. Na unaweza iona kwa kilio, you can tell.
Ni hustle. It's Hustler Nation.
Yeah.
Aya.
Hii Hustler Nation is crazy. Ni the next Singapore.
Alisha kanini spread zake pale hivyo.
Za Alisha ni za kila mtu.
Sijui mbona ampei kaploti maguta maguta.
Si Alisha yake si ni maguta maguta though.
Yake inamtengenezea do.
Ah, huyo ni biashara.
Yeah, wewe madhe ulipwa though.
Ah.
Huyu msi like siku hizi anakuwa mentioned like in a lot of places. Hata kuna like on regular radio stations unaweza pata tu jina yake tu imerushwa hapo ndani, kwa like what?
Kanini?
Yeah. Kwa like hizi ni gani? Yaani umekuwa famous hiyo nini?
Lakini si anaweza dhani ako famous kwa Kameme, lakini wanamaanisha kitu kidogo tu wakiongea.
Kanini. Yeah, very small.
Kanini, kanini.
Kanini?
Kanini is a very small thing bwana.
Kanini kega.
Kanini, kanini koru.
Aka ni kabaya.
Aka ni kabaya sana.
Oh, koru inamaanisha kabaya.
Koru, yeah, koru is kabaya.
Eh.
Kanini koru.
Oh,
Kadogo kabaya.
kona koru.
Kana kani kora kona.
Kanaka ni kora kona
Oh,
That's probably what you're thinking of.
kora kora.
nakumbuka ile nani akipiga hiyo line moja hapo kitambo.
Yeah. Kana kani kora kona kora.
Wale wase the council
Unajuanga hiyo
Oh yeah.
by the council used to be fire.
stuff?
Kana kani kora kona kora.
Hizo nini zao?
Nako kora kona kana kani kora kora.
Kana kora kora kora.
It's like the
Hiyo ni tongue twister.
Ni tongue twister.
Ya Kikuyu.
baby of the frog saw the baby of the
Damn.
Ni
frog saw something, saw the baby, and the baby saw that the baby of the frog saw the baby.
Brog.
Inakuanga hivyo, I think something like that.
Kanaka ni kora kona kora kora na kokora kona kana kani kora kora kora.
Kaka.
Yeah.
Nice.
It's like walionana, yeah, it makes sense.
Like ukielewa then ina make sense.
Yeah.
Kanaka niko na kora kora, kanaka nika kora kora.
Kumbe jamaa hiyo ngoma bus mzima ilikuwa ni hiyo kitu tu
Coca-Cola.
Yeah. It's literally a tongue twister, I'm saying.
Mnafikiria ati ni mabazi, ni mabazi.
Oh, kwanza ni ba?
Ilikuwa ngoma gani?
Hey, no man.
Ni the council.
Cancel, cancel.
Oh!
Yeah.
Cancel. By the cancel was fire. That I wish hawa sasa hata irudi tena pamoja kidogo
The council was good. Yeah. Kwani wali
Watu
wapige watupe
break up?
wamezeeka msee.
No, like si wali break up, si kila msee alipiga Mejja, anapiga project zake, Matrax
Yeah. Ilikuwa Mad Tracks, Major na
Buda.
na Kor, anaitwa Kora ama ni nani?
Nikaa kutaka
Core, Nick.
King Kora ama ni King whatever.
Yeah, Kora.
Kid Kora.
Yeah, King Kora.
Kid Kora or something like that, yeah.
Yeah. So walikuwa fire though.
And this is how I enter.
But wamezeeka wali move on.
Yeah.
Buda nikaa kutaka ex wako arudi ex wake.
No, definitely haitakuwa.
Si unaona haiwezi, inaweza happen juu.
Haizi rudi. You happen, msi. Yeah, I mean,
Oh
By the
huku unaweza miss.
yeah, by the way, zile nini unapatanga msee wameachana na mtu, huyo mtu amerudia mtu alikuwa naye.
Ah. Kuna sasa wacha, kuna sasa
Hiyo ni recycling. Wanasaidia.
kuna recycling, ati kuna recycling.
You know.
Kuna show fulani wife huona inaitangwa sijui the Real Housewives of something. Anyway, story kama hiyo imehappen. Ah, mademo just ya kwa ya mademo mengi. So wanapiga mboka, ah, sasa hata niko na nilimu ex simpendi bla bla bla, lakini hawajui walirudiana. Sasa huyu dem moja hajashow wasi. Sasa kwa episode nini sasa huyo wakaanza kumkuficha. Unajua venye MC wanajaribu kuficha MC kwa episode wasione ni nani. Sasa ndio eventually watamshow. Hadi nikasikia wife amesema, "Haya, what?" Like pia like akashtuka.
Alishtuka.
yeah.
Akola, "Haya, hao walirudiana lini?" Like ni ile like exes wengine kuna ile
But unaona vile ni rahisi for madem kukeep up. Hey, huyu alikuwa ex wake.
like huyu sasa alirudi, yeah. Like wali
Buda, kuna
Hey, hizo vitu ngori.
hata
wakati unakaanga
Keep
ilikuwa ex-husband kwanza.
unafikiria by the way ex wa nani alirudiana na ex Z.
Yeah. Hii mind hii haikuwa dating, hii ilikuwa husband. Sasa ilikuwa ex-husband.
Oh, eh.
Yeah, sasa ni like wako like, hao walirudiana aje?
Hiyo unaweza elewa kama walikuwa wameona. Kuna kitu walikuwa wameona basi.
Hao walikuwa wameoana though. Yeah. Na alikuwa amedate date apparently from the show of madem mwenye
Eti alikuwa amedate date.
From the show.
according to the show madem mwenye wanaochingi episode,
Oh. No, but hizi show za watu huendanga kutafuta mapenzi in one week.
Ah.
in one week is crazy.
Sielewangi.
Ah.
Yeah, usiego.
Ah, but kulikuwa na ingine kali ya
Ziukwa kachi though.
Ah, mi sipendi
Brito.
Hizo vitu zikuwa kachi wewe.
kuziwatch, bro. Sipendi hizo vitu za drama.
Sijui. No, but mliwahi watch ile show ya Brito, Naked Attraction?
Ah ah, hiyo ni gani?
Ay, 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 ay.
Hiyo si Naked and Afraid ile wanaendanga uchi.
Buda. So zi ili Naked Attraction. So ilikuwa participants. So kuna wenye wanatafuta, kawe ni chalisi unatafuta dem. So kuna cubes fulani zimetengenezwa, alafu panel zake ni zile frosted glass, huwezi ona, zimewekwa color tofauti.
See through. Oh, kazi ile za bafu.
So wanapandisha kwanza hiyo screen mpaka kwa magoti, juu mtu amesimama hapo ndani ni kaa booth but ako ndethe.
Ehe. Ehe.
So wanapandisha mpaka kwanza mpaka kwa magoti, si nini sita.
Wa? Yeah.
So una eliminate kutoka hapo.
From magoti.
Una eliminate kwanza, huyu toa, unasikia anasema, "Yeah, I don't like her toes," nini.
Kama goti yako haikupendezi. Yeah.
Haya, anatoa. Alafu inafunguliwa, anaona kitu amemiss, anamsalimia, "Okay, it was nice," nini, enda.
Inapanda. Oh, huyo mwenye sasa ameeliminatiwa. Ehe. Alafu kute ni mali safi, toes zake tu ndo zilikuwa chafu.
Haya, anaenda hivyo so alafu kutoka hapo wanapandisha mpaka kwa kiuno. Sasa unasikia kwanza, ungeona za mademu wakati sasa wanachagua zile comments zile,
Ah. Lakini kwa TV obviously wameblur. Kwa TV wameblur.
Kubla nini?
Si umesema ni ilikuwa kwa TV, British television.
Haikuwa kwa TV, ilikuwa show. Haikuwa kwa TV, si
Oh, kwa YouTube ama wapi?
So inaonyesha kila kitu.
YouTube. Yes.
Kwani hii ni show gani?
Ah, buda, so wanainua sasa mpaka kwa waist. So unasikia kwanza unasikia mwingine, oh, unasikia mtu ako na vile anatakanga pubic kama imemaintainiwa, kama imewekwa, ako like, alafu
Ati pew.
Cheki.
sasa unaona
Ai.
Cheki, cheki. Cheki.
kumbe zinanyolonga na mastingo, kuna mastingo tofauti.
Cheki. Buda, hiyo show ilikuwa yeah, no, hiyo show ilikuwa season
Hiyo show iko iko show iko wapi?
Haikuwa kwa hub, ilikuwa I think season 2.
ngapi? Ilikuwa season Uliwatch zote?
Wapi?
Azi.
Uliwatch ngapi?
Juu zilikuwanga available in batches juu ya vile zisiporenewiwa whatever.
Hii ilikuwa Tubi.
Uliwatch ngapi?
Netflix haiwezi kuwa.
Ndawatafutia.
Hebu tutafutie tuione.
Nataka kujua uliwatch ngapi.
Buda, hapo unapata vitu, kumbe
For research purposes only.
Ah, hizi ziko back door, hizi ziko piracy.
buda, unapata kumbe vitu ziupigwa ma hairstyle.
What? Hainangi Jordan.
Ana eliminate, anabakisha kama watatu.
Buda, uliona episode ngapi?
Wacha amalize story bwana.
Kama watatu. Haya, inapandisha sasa mpaka kwa mabega.
Hizi zenye hadi anaona kuna
Ehe.
Sasa anaona, anasema huyu Our soldiers washa fall. Huyu ni fallen soldier, anaweza toka.
Wa.
So huyu anatolewa.
Finally wanaonyesha hadi sura.
Alafu sasa finally wanaonyeshwa hadi sura wenye wamebaki wawili. So sasa anachagua, then kamera itawafuata, bado wataenda date nini nini, but unasikia wanaenda date, wako, yeah, hatuku vibe nini, mtu kila mtu kanda zake.
Inaishia tu hapo.
But sasa kuna dem alikuwa amerudi hapo mpaka season ya pili.
Wakienda date lakini wamevaa nguo.
Sasa alikuwa amekuja kutafuta, juu ya kwanza hakupatwa, so ya pili alikuja kutafuta.
Second chance. Not a
Buda, hiyo show ni funny though.
Yaani unapimanishwa na pubic hair yako. Kama hujanyoa triangle.
Imagine Naked Attraction. So vile watu utaka kuvibe kwanza kwenda date,
Yeah.
Sasa unaanzia ndani kwenda nje.
mtu yeah.
Yeah.
Ni kuona, si kutumia.
Mta decide kama mtatumia baadaye.
Yeah.
Ah, crazy.
Lol. Alafu after that wanaanza ku date ama?
Kudate, I guess.
No, like some kienda date, si of course date wanakuja wanarecord juu ni show parts, si yote.
Yeah.
Like juu wanawapea time nyie mbonge, mjuane, mkifeel ni kama yes tumevibe, unasikia ya walienda date wakaendelea kuongea nini, wameonana mara kadhaa, na wengine tu iliishia hapo. But kuongea ukweli, ukiwatch hiyo show
It makes sense.
si eti utakuwa attracted.
Ni script.
So unaelewa the type of people wenye wanakubali kwenda kwa show ya kutafuta mtu based on naked attraction.
Yeah. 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 That makes sense.
Yeah. Si eti
Hii show nashangaa ilikuwa wapi?
sasa mademu wakichagua, oh, I don't like his wiener, it's bent, I like them straight. Oh, huyu mwingine, I don't like mine, I don't like mine hooded.
Walai walikuwa wanapagua hivyo.
Huyu mwingine, hey, yeah, hey.
Oh my God.
Ah, hiyo nayo show ilikuwa funny.
Naked Attraction wadau. Tafuteni hiyo show.
Ilikuwa funny.
Tafuteni that pirated show that Cheche ametuambia.
Yes, something to watch.
Naked Attraction. Yaani mi najua yenye tu najuanga ya uchi ni ile Naked and Afraid.
Yeah.
Wanaonyesha kwa kichaka wakiwa uchi.
Kwa msitu. Zi buda. Mi siwezi enda.
Ndio nayo.
Hiyo siwezi fanya.
Lakini usiwatch na wazazi wako.
Nini? Hiyo show?
Yeah.
Azi.
Naked and Afraid.
Tuliwatchingi na mama.
Ah, for real?
Yeah.
Mama.
Naked and Afraid ama Naked Attraction.
No, si mamangu, nimesema mama.
Oh,
Oh yeah.
Mama.
Oh, we no ulisikia nini wewe?
Hey.
I was just confirming because,
Hey.
I surely.
yo.
Yeah.
Hey, hiyo kitu ni interesting, you see. By the way, we have a new pastor in the block.
Oh yeah.
To Dani Alves.
Pastor Josh. Oh, Dani Alves.
Yeah, aliamua kuwa pastor. Sijui kama ni ukweli ama ni stories za jaba. Niliona nikipitililia tu. Juu alikuwa jela ni for 4 years.
Buda alikuwa ndani for a minute.
Hata si 4 years?
I think 4 years, I think.
Juu alishikwa ni ilikuwa, yeah, alikuwa ndani though for a hot
Like na emphasize tu alikuwa ndani for a minute. Yeah.
Mi sijui Dani Alves na
minute.
Dani Alves alikuwa anacheza Barcelona msee na Messi.
Alikuwa anacheza Barca.
Hey, hey, ungeona hiyo link up.
Ameiva futa.
Yeah.
Oh, alidu?
Hey.
Sasa hapo ndo ilikuwa, yeah, but haiko ukweli.
Sijui kama ilikuwa story ya dem ama ilikuwa story ya,
I think siko sure, but aliserve 4 years.
yeah, but
Akatoka hivi, nimepata pale mtandao amepiga microphone hivi anaambia watu.
manze amesema tu ni Jesus.
Sasa hapo sijui alikuwa na nini.
Ndo nawambianga life mazee. Life ni toja.
Life ni short.
Ni toja cause unaweza kuwa a lot of things in this life before. Unaweza like you can switch careers, wasi switch like msi alikuwa unamjua 10 years ago alikuwa sasa ni pastor and stuff.
Oh yeah.
Yeah.
But mi shida yangu inakuanga wasee wengi wenye unapatanga ni mapasi. Unapata msee alienda manze, life ikamtandika ikamchoresha saba mabackshot left right. Msee akaenda akamake some not so good decisions. Msee akajipata places fulani. Mara msee kwanza mpaka alikuwa dingo, alikuwa na terrorize watu. But sasa after kupigwa mob akaamua eti ameona Mungu, sasa anataka kuambia kuhusu Mungu pia. Wewe ulikuwa mwizi.
Lakini no, lakini maisha
No, come on.
No, like no, najua watu uchange, but nasema circumstances zenye wase wengine uchange, mi huona hii
uchange.
But now sasa boss, at the end of the day
Ni kutubeba ufala.
si kila mtu, kuna watu genuine.
si kila mtu na at that point kama amake decision ya kuchange, kwani inafaa aache cause you don't want him aende kwa kanisa cause alipigwa mob ama alikuwa mwizi?
Sasa hiyo mob imefanya mpaka atake kuwa pasi kutuambia vile ameona Mungu.
Yeah,
Wewe umeona Mungu juu ya vitu ulikuwa
No, I feel
anakuja si of course like
unafanya.
Yeye aliona karibu aende kwa Mungu.
Anataka pia nyinyi mfilm understand like venye ameona lights at this moment, you know?
Yeah.
Zi msee, hiyo achana na hiyo story, bro.
We are now experiencing the same darkness.
Acha kushow, bro. Hiyo ni process yake ya enlightenment. So lakini hafai kuwa pasi. Pasi ni mtu ako trained, mtu anajua ku lead souls.
Mtu amesoma theology vizuri.
Si ati juu umeona nuru
Wewe unakuja kutupea
Buda, Buda, Buda.
gizani.
perspective yako.
Bible inasemanga msee anafaa kuwa pasi ni nani?
Haijasema.
Zi lakini
By the way, haijasema.
Hiyo
Bible, nani
zi
sijui kama
Haijasema.
aliwaambia pasi lazima msee aende akuwe trained?
inasema.
haijasema, lakini ime offer nini guidelines to draw the
Which guide imeoffer guidelines gani za kusema ya kwamba kuna msee anafaa kuwa pasi wa church na anafaa kufanya?
Buda, nayo Biblia hiyo mambo utapata.
yeah,
Hakuna hiyo kitu
I'm sure.
enough guideline.
tunaweza angalia msee. Chukua hiyo nini eti mahali
Hiyo kitu imekufa, I think.
Ah, walai.
imesema eti
Nilikuwa nimejaribu kuifinya before. But si ati iko na guidelines per se, but there is certain attributes I think zinaweza kushow.
Anyway,
Seriously, bro, not everybody can be a pastor.
Sasa kila unataka kuniambia anybody can be a pastor?
cheki.
No, but
Even
Cheki.
ulisikia point, no, ulisikia point hiyo msee.
though watu,
Yeah.
Buda, ulisema nini exactly?
Point yake ilikuwa gani?
Sema.
Hebu nisikie.
Ulisema nini?
Kwani mko akini kwa darasa?
No, tulikuwa kina nataka kusikia venye alisikia.
Cheki. Kama Saul aligeuzwa akakuwa Paul,
Huyu jamaa alisema aje? Eti
Haezi pigwa alafu ageuke kuwa
like kuna wase wanatumia experiences zao vibaya.
aha.
Unapata msee hata wengine nikitaja wasanii sintapigwa. Acha
usaje wa wasanii.
No.
niache.
Aha.
Wewe tupatie tu example.
But kuna hiyo pia, kunao pia. Unapata mtu sasa ameona mahali yenye inaweza mtoa block ni kugeuza, ni kupeleka neno.
Nyakigeuza side.
Si wote ni genuine intent.
bro, unajua kuwa pastor, it's a lot of work. You are serving.
You're dedicating your life to the Lord.
You're literally serving your folk.
Lakini kila mtu yote anaweza kuwa pastor. Unaweza kuwa pastor ukitaka, by the way.
Yeah.
Yeah, Biblia inasema go preach the gospel.
Of which hiyo kanisa lazima ijengwe.
Ati hatujakata.
I feel
Kanisa itajengwa na nani?
Na kina nani?
Itajengwa na kina nani?
Iyo yo yo yo.
Haya basi.
Itajengwa
like
Nilicheki
na kina nani?
that's more of an evangelist.
pia by the mnakumbuka this year tukianza kubonga bonga pale hivyo kwa hizi episode zetu kadhaa hivi tulikuwa tunaongea, tumekuwa na issue za China na US kidogo pale.
Nini?
Wamekuwa na ilikuwa ni kama inaitwaje? Wako huyu anapandisha, ana switch, anapima huyu, anapima huyu, yeah, hizo mani zote zilikuwa za
Oh, tax, hizo ni za tax.
Oh, financial
tariffs.
Hizi mataarifu.
tension.
Yeah, but now tuliona ni jana ama ni leo waliweza
Nini imehappen?
ni kama ku come into an agreement, yeah, of which mi nafeel ya kwamba at the end of the day what they haiwezi na zote.
Waliongea? The US cannot live without China, bwana. The US
I think the biggest bilateral
Buddha.
The US needs China.
agreements we have in this world.
The US cannot survive without China. Wacheni tu tuambie ukweli.
Trust me. Buddha, wenye tumekuwa kwa ground.
Ay, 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 ay. US haiwezi survive bila China huku bwana.
Buddha. Hey.
So Trump alipiga mdomo, alipiga mdomo, but now I think his big that big mouth inaturisk hapa, inatu expose vibaya sana.
Mdomo utapiga.
Sasa ona, unapiga mdomo inafika tena umenyenyekea, 'cause you can't do without China, msee.
Inaumiza watu.
And you know there are those minerals and stuff zenye China ina control sahi, which US really needs.
Yep.
Hakuna kitu mtapiga technology hapa sijui develop na bila hizo minerals and stuff. So
Yeah.
So job, kuna shipment ilikatazwa kuja kutoka China a while back for like ilikaa like 6 months, like during hii whole tension yote ilikuwa juu ya mineral, ilikuwa the rare earth mineral composition ilikuwa inahitaji kuwa less than 1%.
it's crazy.
Na hiyo in
Buda, wali hold nini zetu kugo through your process yote, alafu before hizi nini hazikuwanga zinapimwa mineral composition ya hizo nini, juu wase walikuwa wanauza the complete product, si zile vitu
yeah.
Yeah.
zinaenda ndani. Buda, wakapata tuko 0.07.
Over. Ama
Yetu ni 0.07, unafaa kuwa below 1.
oh, okay. Sasa mlikuwa sawa basi.
Buda, so hii time yote tumekaa bila product, ujue hiyo ni kumaanisha wasee hawajakuwa wakisortiwa.
Hey, yeah, hiyo watu wajakanjwa bwana.
Yeah. No, like hata customers wetu hawajakuwa wakipata product zao because hatuwezi watengenezea product.
Hiyo ni bottleneck ingine wazimu.
Sisi tumekwama juu ya China. Kampuni yenye nilikuwa nafanyia before, which is one of the two biggest nini za high pressure, tuseme industrial vacuum cleaners na nini, plant ya hapa ilimuviwa to Mexico.
Juu ya labor.
Cheap. This year.
Ama juu ya nini na
US
Buda,
Tariffs pia.
tariff.
laws, yes, tariffs.
material, like vitu suppliers, most of them wako China.
Yeah. Nakwambia, oh, the world technically is.
Na hiyo stop, hiyo stop ili hiyo time nini hazikuwa zinakuja, zile loss kampuni ilikuwa ina incur to recover, more or less wa move kila kitu kwa plant yao ya Mexico, mali labor ni cheaper, kila kitu ni cheaper than kufunction hapa.
But for this period hata hii kidogo hivi hii stuff yote imekuwa nini, kampuni mingi sana zimeenda mtaani
Oh yeah.
Oh yeah.
during this period.
Yeah.
Just
Wase kutoka January to March, wale wase waliachiliwa majob, crazy.
People have lost money na jobs. Yeah, ni wengi.
Hata saa hii bado inaendelea juu makampuni
China is needed, msee.
yeah, but US sahii mazee iko in a way yenye,
sasa zitaendelea kufeel the effect for some time.
Unajua hawa wasee walipush, they were one of the poorest countries not that long ago.
yeah.
Oh yeah.
Msee walipush wakasema hapana, we're gonna fake it till we make it. Hawa watu walifake it hadi wakamake it. Unga vitu fake zilikuwa za made in China.
Bana.
Siku hizi vitu original zinatoka China, man.
Oh yeah.
Origi kutoka China.
But sasa
Like
kuna story na nibo,
gani ya China ama ya wapi?
kuna nchi zenye zimeamua zitakuwa rich at the cost of other people's lives.
Or people dying.
So does
Pale hivyo Sudan, mandugu zetu bana wanaumia.
Ndugu wetu Sudan ama South?
Sudan.
Sudan.
So yeah, juu. Ehe.
North ama inaitwanga Sudan?
Sudan yenye nini
Kuna South Sudan.
Oh, Sudan South.
yake iko
Oh yeah.
South Sudan na South Sudan.
Khartoum.
Yeah. So hiyo ni ile ya huko juu.
Ya Khartoum.
Sudan sasa.
Yeah. Manze pale hivyo wamefanya ni kama ni vita ya majenerali wawili. Kuna yule msee wa RSF, yule mwenye alikuwa anapiga mambo yake na Kasongo pale hivyo, which ni msee wa yeye ndo militia leader sasa.
Yeah.
Alafu kuna mwenye amekalia kiti.
Now the government side.
Shida ni hii vita yote si juu ya Sudan wao wenyewe. Yes, kulikuwa na hizi stories za militia nini nini, but in 2018 2019 after gava imegeuzwa, Sudan ilikuwa imeanza kuwa fiti. But sasa kitu ilikuwa imehappen ni that msee mwenye alikuwa amehold gava hiyo time, mwenye alipinduliwa, alikuwa very aligned with the Middle East na resources.
Yeah.
Sudan is very rich in gold.
In oil.
It's probably Sudan has the second most gold in Africa, actually.
Na oil pia. Gold pia. Really?
Gold deposits. Yeah, kasko say.
Eh, that's crazy.
Oh, zizi zizi, si gold. Gold wako nayo kwa wingi na pia fertile land. It has the second most
Yeah, fertile land najua.
Kitu najua
Fertile land hiyo sasa, hiyo ni ukweli.
fertile land in Africa.
nayo kitu inatoka pia timber.
Yeah.
Unacheki zile ile timber ile strong ile nini hizo manini zile kwanza ndo wanafanya biashara ram pale nini kidogo
By the way, that's true. Eh, mambao. Yeah.
Oh yeah.
kidogo nilikuwa kidogo.
Kidogo ulikuwa
So hizi nchi za Waarabu, UAE, tunajua kitu wao shine nayo sana ni gold.
Kuna haja nijiseme.
Gold mingi, kuna gold mingi sana inatoka Sudan inaenda UAE
Inaenda UAE
Congo, Sudan, Kenya.
kupitia
Kwanza zinatoka
black market.
desert, Kenya, Chad,
hata Kenya ndio mingi sana zinapita pale.
Hey, for real?
Hey!
Red Sea hapo.
Kenya is bad.
Oh wow.
But sasa other than gold, UAE imekuwa kampuni za UAE zimekuwa zikibuy land Sudan kwa wingi.
So wana displace.
Juu ujue UAE ni desert.
Eh.
Yeah.
Hawa wasee food yao yote wao import.
Oh yeah. Inatoka Sudan? Hizo mashamba?
No. Like nasema wao import.
Ah, hawajatengeneza nini yao huku hivyo mafood zao.
No, wako nazo, but I'd say 90% of their food they import.
Yeah.
Na venye nilisikia wanasema those guys wanajiself sustain kwa desert bado.
Amna, wanajisustain kwa nini ya watu wengine.
Alright.
Unless wako na greenhouses.
So wanajaribu hizi maland, si of course wanaokota kunini kugrow nini zao. But sasa hawa say since gava as the government haiwezi kubali hizi mambo, wanaamua kufund militia. Hawa wasee ndo wanafund RSF.
Really?
Yes.
Eh.
By the way, zinakuwa
Kubaya.
Mpaka shell za nini, kuna nini mabunduki na bullets ambazo ni made in China for the UAE zenye ziko pale hivyo.
Yeah. Na zinapatikana huko?
Oh wow.
That's crazy. Zilipatikana aje huko randomly? I wonder.
see, that's an organized thing.
Si ni organized crime.
And the fun thing is, mse, tuko na organizations pale Kenya, those zinaitwanga aje? GAU, ziko na majina bigi bigi, sijui African Union, sijui whatever.
African Union is not
Zinaitwaje hizo those organizations that really zinafaa ku Like they just have a big name, but there's nothing. Hata sanctions wakitoa haziwezi kuwa followed and stuff. And
Za Africa ama za Kenya tu?
za Africa, let me say hata AU, UN, like all those organs, zile international organs, yeah, that they try to like wao ndio na international law wanajaribu kukabiz ma issues za conflicts, ma countries and stuff and stuff.
Hizi nini big, hizi nini bodies big.
Hakuna,
But there's
But there is nothing really yeah, you understand, those people hakuna kitu tu wanafanya, just big names.
wanasaidia kunini hizi conflicts pia. They play kwanza UN.
Hizo vitu zikuwe dissolved, ziende huko hivyo zifanye vitu zingine. The thing is, sasa hii ngori yote eti sasa wanaita Msevenje, ni Museveni ama ndiye anaenda.
Walita Museveni.
But no, but before hata kuaddress hii ngori yote, msee, buda, kuna genocide inaendelea Sudan saa hii.
Mbaya sana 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 sana.
Buda, watu wanaroundiwa hapo, buda, wanapigwa marisasi tu hivi aimlessly.
Nimecheki hizo video, by the way. But that's
That's crazy.
Over 500,000 people wamekuwa displaced in the
the same that's this. Hizo ndio vitu zote
Displaced, yeah.
bana.
past 2 months. Hiyo ni half a million people,
Half a million.
Wow.
Congo ni same same things.
msee. Watu wanaroundiwa up, wana blindfoldiwa, pew, pew.
Yeah, Congo nayo ni the same.
Marisasi, marisasi, marisasi.
It's bad, by the way.
Kongo ina ban saa hii
Yeah.
Alafu niliocheki
na Waarabu wako responsible, nchi za Waarabu,
Cameroon
Na venye watu wanapenda kwenda huko kupiga sherehe.
UAE, Uarabuni. Isitoshe kuna nchi zingine pia zina benefit. Canada pale ina benefit,
Canada ina benefit na nini?
Australia pale ina benefit.
na nini sasa,
They have interests in all these things.
Like what are they getting?
Minerals si gold peke yake, kuna vitu mingi sana,
Oh wow.
yeah.
This is crazy.
So there's strong powers at play, ndio wana control hii stuff.
Oh yeah, there's always strong powers at play kila mahali.
So manze, ekeni Sudan kwa maombi, manze.
hata
Sudan, Congo, kila place.
What, oh,
Hey, hata Tanzania, by the way.
Tanzania pia.
kuna buda sahii hata wasee juu hata wawezi grow dishi, msee, watu wanakufa njaa pia.
Hey, that's crazy.
Yeah, over 75% of the kids in the country right now are malnutritioned. 75%.
Hey.
This is so sad, man.
The fact that binadamu tunaamuanga tu eti sisi tunataka kuishi vizuri at the cost of other people's lives.
Tuko 2025. Yeah.
Tuishi vizuri, wengine wateseke.
Hey.
Like, mbona msisolve shida zenu? Solve your own problems.
It's hard to just it's hard to do that.
You're very advanced, then come up with advanced solutions.
I'd like to say I wish there was a perfect world, but hii dunia kunanga perfect. Kila mtu anakuanga corrupt in their own way. Hiyo tu ni greediness inamaliza watu na
Buddha, humanity is beyond corruption.
obviously, yeah.
Human life, Buddha, I don't care how corrupt you are, manze. Life ya mtu is not worth.
You know them, they are not, since I think wanawananga ni juu since hawako hapo wana physically cause the thing. Unajua haikuumi kama waioni.
Wao ndo wana fund.
Yes, I get that. Unajua kwa wao, sidhani, I guess hivyo ndo wana, yeah.
So juu si wao wanaumia, so they're the beneficiaries.
Since haiwaumi.
Samia amesema nini?
Ulisema
Samia amelisema hichi kifua.
kifua mkigusi.
Subiri kwanza. Amesema ndugu zetu wa Kenya ndo
Alikata internet.
wameleta maandamano
Ai, hapana.
Tanzania.
Tanzania.
Tanganyika.
Wamefanya imetanganyika.
By the way,
Alafu anasema hawataki usaidizi.
we caused the revolution in a lot of places. Hey, Madagascar, sasa
Tulimotivate watu.
Lakini huyu mathe alifanya alizima net.
Tanzania.
Alizima mneti, stima.
Alizima mneti, yeah. Curfew.
Hata by the way, hata Cameroon wali-elect
Hey, pia Cameroon
92 year old.
president wako 92 year old.
ilikuwa the fourth consecutive ama the eighth?
Eighth
Eighth, okay.
Wow.
term.
Na ni wapi huko kuna mwingine alishinda the fourth consecutive?
Hao watu waendanga.
Kuna ingine pia alishinda another fourth consecutive.
Unaona unapiga kura kumbe.
Mwingine
Kura ilishaibiwa.
Kura yako ishapigwa.
nilicheki anaenda kupiga campaign.
Eti bora kura bora.
Cheki, hata si yeye mwenyewe anaenda physically, wameset ma stuff zinaitwaje hizi, hizi mavitu wamemold in their shape and stuff.
Hizi marobot.
So
Hey.
Inaenda oh, Msevenje alikuwa anaenda kupigiwa kampeni na statue zake.
Msevenje bana.
Walai.
Huyu jamani mgonjwa pia.
Msevenji ni kama anaenda kutuacha msee.
But this world with politics,
Lisikia anajinyorea.
Walai imefika hapo. Kwa hivyo yeye ni kama
acha niwaambie kitu happening na hawa wasee. The reason why wanataka kufa in power, they don't even trust even their sons, even their kids, 'cause hawa wasee wanajuanga once wakitoka, 'cause wanajua wame live by the, like wame rule by the gun ama ni nini ama nini,
the power.
You rule by the gun.
like
Technically by the gun.
You die by the gun.
whatever, let me say, yeah. So he knows aezi msee, the only safest way Ni kukaa hapo hivo nikiwa kwa hiyo kiti when I have that power.
Ni kukufa akiwa kwa ofisi
There's no way I'm gonna let it, 'cause wameonanga vitu watu wengine wamefanywa vibaya wengine. So those guys wanajua kama Museveni, hata ule mtoi wake anakaa nadhani atakuja haezi mwachia hadi till he rather
till his demise.
akufe kwa hiyo kiti. That's when he'll be sure, 100% sure that sasa si unajua atakuwa safe sasa, like.
Sasa akikufa ni hivyo, ashamaliza nini yake. But I think ama can
But hiyo ni life ingine kuishi mbaya sana though, because you anytime things can really
zinaweza maliza.
Me actually siwezi kuangalia as my leader because what are you leading?
Leading corruption, bwana.
Wow.
Himself.
But no, winning at a 92-year old anashinda aje kuwa president? I think unafaa kuwa na cut off at for how old?
Hawa say cheki,
Age fulani.
Si yeye ndo anageuza.
kuna age limits. Let me say kama M7, there used to be an age limit ya 75
Anageuza law.
In Uganda.
yeah, in Uganda. Sasa unajua the guy is 84 ama 81, kitu kama hiyo.
In Uganda.
Now the guy wakati alifika nakaribia 75 akamwambia omulamuzi unaona uja tu hapa hivi nini tena,
Atakuja.
Buda.
wakapanga maneno wakasesa lifetime.
Wakachange nini?
Yeah, like you have to do it and like hakuna age
Ai.
Buda, do you know ingekuwa for mimi ningeweka nini?
limits and stuff.
Nini?
You can't vie for public office after retirement age.
So ina depend na the country basi, yeah.
Hivyo ndo naeka. Utakuwa unangoja hapa kuretire, uko na pesa mingi ukuje
Si technically ndio retirement age.
Okay, unajua pia acha
kuitumia kupiga campaign urule watu.
Oh, yeah.
kuambia sasa kuna rules zingine mnaweza seti pia ujue zitakuwa zina discriminate,
Zitakuwa overruled pia.
Aje? Yes, let's discriminate.
'cause I feel every human being has a right to earn a living, msee, whichever age, whichever time, whichever, like as long as you're living in your life as public.
Umefika age ya retirement, msee. Mi nimesema public office
Why are you discriminating people from nini ku access jobs za
because gavasi ndo imeseti retirement age.
So wanafaa kuwa
Buddha, are you forgetting that this gava ina making decision on behalf of the citizens, you know?
wana retire.
And the people unadai kubaa wasiingie kwa hizo majob is the large majority of the citizens wenye wameretire, wengi wao. But what,
What do you mean the people? Wait, the people wenye unabar is this young one sasa, kama hao ndo watajaa huko, kama hao ndo watalead.
The upcoming generation.
The people who are actually contributing to the economy and running the economy ndo unabar from leading. They're supposed, wao ndio wanajua what they need, si wale watu washatoka kwa workforce. What are you contributing to the workforce that you feel you need to lead the workforce?
so okay, you feel like sasa msee already kama tuseme umepiga
Najua kuna watu wanaweza perform, but achia hao wenye bado hawajafika miaka ya retire.
I kind of agree with that, bro.
Kwani all good leaders wenye wamepitisha miaka ya retire?
When it switch up. Mm-mm.
We don't have young leaders wenye hawajafika miaka ya retire?
Iko.
Actually, young leaders are even better because they are very motivation. They're motivated to work. They're creative. They have the agility to do it. They're more evolved community-wise.
So
Lakini
Sasa niambie
cheki, wacha nikuulize, wale wengine kuwork even after retire imewabaa wengine kuwa being better, being kufanya vitu zenye wanataka kufanya kwa maisha yao, like imewabaya in any way?
si wote.
What do you mean?
so kuna pesa ya retirement, kuna domo.
Anyway, me I feel like kila msee ako na right ya as much as umeretire bado you have equal chances za kuaccess any job anywhere, anytime kwa hii nini.
Unanifeel?
It doesn't mean wase wazee wa
Basi mbona una retire?
No. Hii ni job.
Mbona kuna retirement basi?
Hii tunaongea kuhusu political office.
Ukienda holiday, tuseme kitu healthier.
Public office umesema.
Public, yeah.
Ukienda holiday gas station, uone maji iko hapa na Red Bull iko hapa.
Si ni hii ni
Gani inakuwa imechapwa advertisements?
si Red Bull, obviously.
Kina Red Bull, hizi vitu zingine. Gani ndio healthier? Si ni maji? Like, so ni vile inapakwa, bro. Hakuna pesa more, bro. Company yake of course itasell well out to you, touch a large audience and everything. The young and upcoming don't have that kind of support because the older ones have already, like, they're versed with a lot more in the parliament.
Hawa say
They're gonna take advantage.
older walifaa kulead wakiwa young, wape hao wengine guidance. Sawa, hao ndo wanafaa kuwa wana guide hao young.
Wangekuwa washagaidiwa already technically.
Masaa yao imepita bana.
Buda, kwani tutakuwa tunangoja mpaka ni retire sasa ndo ni take over after mwenye aliretire sasa juu amededi?
Lakini mesh niko na place wanaweza enda kufanya kazi though. Places kama ma post office, Home Depot.
Yeah, that is what I'm saying. As much as
Yeah, if you feel like you still need to work after 75, see public office.
Lakini sio kwambia public.
I don't think I was
Like post office ni public though, because ni technically with the government.
No, like public office ni like position za gava.
Like hizi za magava. Yeah, okay. That makes sense.
Hiyo ndo kitu namaanisha.
Do you mean running for office?
Asikue MCA.
Yeah, you can't run for office after retirement.
Because you can work in a public office without running, right?
And yeah, unaweza work kama karani huko kama wamekupea kazi.
Si ndio basi.
Anasema hiyo kazi lakini asi run for MCA.
Yeah, Mi huwezi run for government position.
Amesema hataki hiyo kiti ya nini ikaliwe.
Anyway, guys, don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, tell a friend to tell a friend.
And follow us.
This is
Follow us at MaForeign. Peace out, bye.